Hit them up with this one.
Na kupitia The Kardashian via Hulu, Kim Kardashian ameweza kuiomba familia yake yote radhi kwa yale yote ambayo walifanywa na Kanye West kipindi ambacho alikuwa ni mke wa rapa huyo kwa miaka 7 yote ambayo walikuwa pamoja kama mume na mke. Ukumbuke kabla hajafungua shtaka la kudai talaka Februari mwaka jana, mwaka 2021, Kim Kardashian alikutwa na majanga ya kushambuliwa sana na aliyekuwa mumewe huyo Kanye West kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa mwaka 2020 via Twitter, Kanye West kutweet na kusema kwamba kipindi ambacho alikuwa akisumbuliwa na bipolar, yani matatizo ya kiakili, Kim Kardashian alimforce kupata huduma ya kimatibabu bila idhini yake, yani alilazimishwa na mkewe huyo Kim Kardashian. Na sio hivyo tu, kipindi ambacho alikuwa akifanya kampeni za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu kwa nchini Marekani, ambapo naye pia alikuwa akigombea urais, Kanye West alipokuwa kwenye umati wa watu akaweka wazi kwamba yeye pamoja na Kim Kardashian wakati ambao walikuwa wakitegemea kupata mtoto wa kwanza walikuwa wameplan kufanya abortion, yani kutoa mimba ya mtoto wao wa kwanza. Ukiachana na kumshambulia vikali sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na umma, Kim Kardashian by then ambaye alikuwa ni mkewe aliwahi pia kumshambulia mama yake mzazi, yani Kris Jenner, ambapo wote kwa pamoja Kim pamoja na mama yake Kris Jenner aliwaita hawa ni masupremacist, yani watu ambao wanafia kwamba wao ni superior na hivyo jamii inapaswa kuwasikiliza zaidi. Na hakuishia hapo, akamfananisha Kris Jenner na Chris Jong-un, yani Kim Jong-un yule rais wa Korea Kaskazini. So hapa kama mtem kama Kris Jenner ni mtu ambaye ni mkorofi sana, that's why akawa amempa hilo jina la Kris Jong-un. Na hakuishia hapo, akawa ameshare baadhi ya messages ambazo walikuwa kichat na mama huyo, yani mama Kim Kardashian, huku moja kati ya message Kanye West akimuuliza Kris Jenner ambaye alikuwa akimuita Kris Jong-un kama anataka kwenda kwenye vita. Ukumbuke katika kipindi hicho chote Kim Kardashian alikuwa kwenye side ya Kanye West hasa kwa mwaka 2020, na kuna muda mpaka akaamua kuzungumza wazi kama sehemu ya kujidefend na kuidefend pia familia yake upande wa Kanye West. Lakini kwa sasa kupitia episode hii mpya ya Hulu, Kim Kardashian kupitia The Kardashian ameweza kuomba radhi kwa yale yote ambayo yalifanywa na Kanye West juu yao, na show hii imeweza kuruka siku ya jana, siku ya Jumatano usiku Mei 25, ambapo Kim alipokuwa ameketi pamoja na familia hii, yani Kris Jenner, Khloe Kardashian, Kim na wengine wote, akasema hivi: kuna mtu wa karibu wa Kanye West amemtumia text na kumwambia kwamba baba huyo kuna kazi nyingine ambayo ataitoa, ambao pia amewattack familia hiyo, yani Kim Kardashian pamoja na familia hiyo, na licha ya kutokuweka wazi ni nini ambacho ameweza kuwazungumzia. So Kim akasema kwamba hajajua ni nini ambacho Kanye West atakuwa amekizungumzia, lakini ukumbuke hizi ni episode ambazo ziko recorded, yani matukio yanakuwa yamechukuliwa muda kidogo, licha ya kuona kwa sasa Kim licha kwamba hayupo na Kanye West, lakini wako poa. So kwenye hii show sasa Kim alipokuwa ameketi na familia hii akasema kwamba anataka kuwasomea moja kati ya message ambayo ametumiwa kumhusisha Kanye West kuja na single, yani ngoma mpya ambayo ameattack familia hiyo na kuambia kwamba hajui ni nini ambacho kwenye hiyo kazi atakuwa amewazungumzia. Lakini Khloe Kardashian akamwambia Kim Kardashian kwamba inashangaza sana kuona yani mtu kakuzalia watoto wanne, mama watoto wako, lakini unataka kumfanya kama takataka. Kris akaendelea kusema kwamba wewe ni mama watoto wake, na Kim mwenyewe akadakia kwa kusema kwamba sijui ni nini kibaya ambacho nimemfanyia Kanye mpaka kufanya hivi. Kim akaendelea kwa kusema kwamba hiki ambacho anakifanya kwa sasa kitaendelea kubaki, na hivyo watoto wake hata kwa baadaye watakapokuja kukua watafahamu kila kitu na kujikuta na wao pia ikiwaumiza ni nini ambacho baba yao alikuwa akikifanya. Khloe Kardashian akamwambia Kim Kardashian kwamba siku zote ukweli utakuja kufahamika, lakini Kendall Jenner akasema karma bado itakuwa upande wake, ni upande wa Kim Kardashian. Na hapo ndipo akawa amehakikishia kwamba kwa sasa ameamua kubadilika, ni kwa chochote kibaya ambacho Kanye West atafanya juu ya familia yao, basi ataamua kuitetea familia yao na sio tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo kukaa upande wa Kanye West zaidi. Na hakuishia hapo, akasema kwamba anatambua impact kwa kile ambacho kilitokea kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano yao, yani yeye pamoja na Kanye, na kwamba kwa yote mabaya ambayo Kanye West aliyafanya katika kipindi chote ambacho walikuwa pamoja juu ya familia yao, yani ya The Kardashian, anaomba radhi sana. Na hapa akasema kwamba kamwe haitakuja kutokea kumwona mtu mwingine akiattack familia yao na kwamba atakuwa mstari wa mbele kuitetea. Huyu ni Kim Kardashian kupitia The Whole Show ya The Kardashian. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.